Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema, imba yu mwema, sifu yu mwema, Yesu yu mwema, Mungu yu mwema, imba yu mwema, yu mwema, yu mwema, Bwana ni mwema, Mungu ni mwema, Baba yu mwema, Baba ni mwema, Mungu yu mwema, kwetu Ambaye anastahili sifa kama wewe. Unajua tangu mawio mpaka machweo, hata niseme nikusifu siwezi kamilisha wingi wa sifa zako. Baba, pokea sifa zetu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, uliyebeba hatima ya kila chenye mwili chini ya jua. Acha tukuadhimishe asubuhi ya leo, acha tukupe sifa Mungu wa mbinguni, maana wewe ni mzuri, wewe ni mtakatifu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Dhabihu ya sifa, dhabihu ya shukurani, dhabihu ya utukufu ni wako wewe Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Sifa ni zako Bwana. Ribo shatarabayando ribo yando sheterikasa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna mwenye uwezo kama wako, hakuna mwenye nguvu kama zako. Heshima ni yako Bwana, utukufu ni wako. Dunia imejawa utukufu wako, mbingu zimejawa utukufu wako. Nani kama wewe Bwana? Ndio maana mioyo yetu inakuadhimisha asubuhi ya leo, tukijua kwamba hapana wala hapatatokea aliye kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa Bwana, pokea heshima zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. Haleluya. Baba, pokea sifa Bwana. Asante Bwana, asante Yesu, asante kwa sababu unastahili Bwana, asante kwa sababu unastahili sifa Bwana. Wewe tu ndiye Mungu unayestahili yote, katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Kama kuna mtu yote amekuja hapa anaumwa, weka mkono wako kwenye tumbo. Kama umefika hapa una hali ya kuumwa ama kuna hali yote ambayo huielewi, shika kwenye tumbo mkono wako wa kulia. Biblia inasema katikati ya sifa Mungu anashika. Shika mkono wako wa kulia kwenye tumbo, mwingine inua juu, Mungu aende kukuponya, aende kukufanyia wepesi. Baba, katika Zaburi yako umesema ulituma neno lako kuwaponya na kuwang'oa katika shida zao. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ameingia katika malango haya akiwa dhaifu. Nawe ndiye ulisema katika Mathayo, njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukasema katika Isaya 53, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba, ninaachilia nguvu ya uponyaji ikapite katikati ya kila udhaifu katikati ya mtumwa wako, ikaponye kifua, ikaponye tumbo, ikaponye kila ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana ulisema katika neno lako ya kwamba njooni nyote msumbukao. Baba, naachilia nguvu ya uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ninawapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe ugonjwa uko na jina, lakini lipo jina linalopita majina yote, na kwa hilo jina ninakuapisha, toka ndani yake na usirudi tena, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mapepo ya magonjwa yaliyotumwa kwa ajili ya kudhoofisha afya za watakatifu, na pisha toka kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu ya uponyaji ikarambe kila ugonjwa na kila mateso katikati ya mwili huu. Baba, umesema hautatupiga kwa magonjwa ya Misri. Ewe ugonjwa umepotea njia, kuapisha kwa jina la Yesu, toka na uende uko ulikotoka. Kwa jina la Yesu nimetangaza uponyaji. Sema amen. Shangilia Yesu kwa imani kama umepokea.